Shida nini bwana?
Director, tafadhali hata nimekuona. Huku tulikuja kuwatafuta nyie huko. Ila vitu tulivyokutana navyo director, ah, bora tunaonyesha njia miturudi nyumbani.
Mmekumbana na nini labda?
Tumekumbana na nini? Kwani hapo unakimbia nini wewe? Unachokikimbia hicho hicho na mimi ndo nachokikimbia hicho hicho. Mimi hapa tutaelewana. Bora unaonyesha njia tuende nyumbani.
Njia? Njia kitu gani? Yaani mimi mwenyewe nipo kwenye msitu sielewi natoka vipi. Alafu unaniambia masuala ya njia. Unafeli wapi bwana Boni? Mwenyewe hapa sielewi natoka vipi. Alafu unaniambia tena masuala ya njia. Yaani hivyo vitu sio vya kujiuliza. Yaani hapa ni kujadili jinsi gani naweza kuondoka kwenye msitu. Sasa unajua kunipa lawama sio namna gani vipi? Hiyo inakuwa haifai ndugu yangu. Nini tena?
Nini wewe?
Mmoja unatushtua, shida nini? Shida nini sasa?
Mbona mkuku mkuku hivi? Eh? Ongea basi.
Kwani wengine wako wapi? Wengine wako wapi?
Sielewi mimi ambapo wapo.
Sasa mliachana wapi kwani?
Mimi hata sielewi. Yaani akili yangu imevurugika, yani haipo sawa, yani nimechanganyikiwa, sielewi mimi hata njia kutokea. Kwanza tuongee mambo kutokea. Sisi hapa tuko watatu. Yeah. Yaani hapa yani nakwambia naomba tutafute tu njia ambayo tuna uwezo wa kutoka nayo hapa, tukatoka humu ndani, kwa sababu mimi maruerue nayoona katika huu msitu nimekoma kuingia kwenye huu msitu director. Yaani bora mimi mngeniacha nyumbani ningeendelea tu kukaa. Yaani nimekoma tu kuingia kwenye huu msitu director.
Kwani hizi damu vipi kulikoni?
Yaani director, sasa sijui mimi nikuelekezaje unielewe. Niliacha msitu sina. Kuna sehemu nakwenda nilipita huko, yaani director nilipopita mimi nikajikuta madamaki yamemwagika njiani, nikajua mtu mmoja amekufa. Umeona, kwa kusogea pale director, mimi ndo nishaka imenipanda nimezimia ndo hivi sasa tumepata tu hii director, najikuta nimeumia hapa mgongo.
Yaani hapa napata, yaani yote ninayozungumza hapa napata picha kamili. Jana usiku nimesikia kelele.
Kwanza tuachane nayo kwanza director. Nilikuja na mpenzi wangu Oswadi, sijamuona hapo mimi, nimemwona hapo kwenye director.
Yaani hapa unauliza maswali ya mpenzi wako wakati chanzo tokea yote haya imesababisha ni nyie. Umeona? Yote haya imesababisha nyie. Niliwaambia msijisaidie.
Hamna director.
Umeona?
Mimi nakulaumu wewe.
Niwaambia msikatekate majani. Angalia yote haya imesababisha nyenyewe. Watu wamejisaidia, watu wamekata majani, chanzo ni nyie, hapo mnanipa lawama direct.
Ni wewe, yani wewe usingesema kwamba tuje kwenye huu msitu, nafikiri ingetokea yote haya.
Lakini sasa director, hata ingekuwa hivyo sasa, wewe umebana, ongea ungefanyaje sasa?
Tena nao usiongee, umechelewa kuja kwenye project. Alafu unanipa lawama mimi.
Ah, lakini director sio sawa hivyo. Mimi nilikuwa tumebanwa tu.
Ndio, ndio, sio sawa. Tunaomba tuonyeshe njia ya kutoka humu ndani.
Mnataka njia ya kutoka?
Ndio.
Sasa hapa ni kujadiliana na nani? Na kuweza kutafakari.
Mimi sitaki kujadiliana na wewe. Sitaki kujadiliana na wewe.
Ah, okay. Twende. Si mnataka kutoka?
Eh, tunataka kutoka.
Twende.
Tuonyeshe tu njia twende.
Director.
Wengine wako wapi bwana?
Anza kuulizia wengine tena mle huu.
Kwa hiyo nataka kuniambia ujue wengine wako wapi?
Wengine wako wapi? Box Kaswida.
Nina unachokutembea yani unakimbia hivyo. Unajua kwamba unanirusha milo, unajua kwa nilikotoka jinsi mimi nilivyo. Ah, kwaga naye serious bana. Ah, director ndio ona watu wako naye bana.
Sasa sio muda wa kupeana lawama huu. Kikubwa ameshaonekana bwana Victor hapa ni kuongoza msafara. Sote tutoke pamoja ndani. Kwa cha msingi hapa ni kuondoka, sio kuanza kupeana peana lawama. Huu sio muda wa kupeana lawama. Tunge tena twende.
Twende tu.
Bwana mimi siwaamini. Kwani ni kweli sio kwani mimi?
Hautuamini kitu gani?
Hebu naomba nikushike kwanza.
Twende. Ni mwenyewe.
Ndio sisi wenyewe.
Au nithibitishe kama Yesu? Sina alama za misumari au nina alama za misumari?
Director, twende, unaongea sana nao.
Yaani mwanamke kweli mnaniacha nyuma, nyinyi mnatangulia mbele.
Tembea basi.
Wewe sio unatembea taratibu sana na wewe. Yako tu kupitia.
Sidai!
Mwenyewe.
Mwenyewe jamani.
Asante Mungu. Siamini macho yangu kama ni njia nimeiona. Asante.
Asante Mungu, nimeiona njia.
Nimemaliza kazi yako, wameisha wote.